Yes bwana, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania Christina Shusho bwana ameamua kutumia picha ya maisha ya mwimbaji mwenzake wa Nigeria na mkali wa nyimbo maarufu ya Ekwueme marehemu Osinachi ambaye alifariki dunia kwa kipigo mara kwa mara alichokuwa kikipata kutoka kwa mumewe. Baada ya kifo chake cha ghafla, taarifa zilibuka kuwa mwimbaji huyo licha ya kuheshimika na kuwa na jina kubwa duniani na nyimbo zake kubariki mamilioni ya watu, lakini alikuwa akiishi maisha ya jela ya ndoa kutokana na kipigo cha mara kwa mara alichokuwa anapigwa na mumewe. Na pindipo ndugu zake walipokuwa akimwambia aondoke kwa mumewe huyo gaidi, alikuwa anamtetea kuwa atabadilika. Na ndugu wa Osinachi pia walisema mwanamama huyo alikuwa anahofia jamii itamchukulia kivingine ikiwa ataondoka kwenye ndoa, wakati dunia inamtambua kama mwanamke wa mfano, hali iliyomfanya akipigwa shavu la kulia alikuwa anamgeuzia mumewe shavu lingine la kushoto kama maandiko yanavyosema. Baada ya kifo chake, watoto wake pia walitilia mkazo kwa baba yao alikuwa anampiga mama yao mara kwa mara hadi anakata roho. Ni kwa sababu alikuwa ametoka kupigwa muda mfupi. Christina Shusho ni moja kati ya waimbaji ambao wamezua mjadala mkubwa wiki iliyopita baada ya kueleza jinsi alivyoiacha ndoa ili akatimize ndoto zake kwa ukubwa, kwa sababu alipokuwa kwa mume wake kuna vitu vilikuwa haviendi sawa ambavyo vilimzuia kujiachia kwa upana zaidi. Ikiwa ni miaka miwili imepita tangu Shusho ameamua kutumia miaka miwili ya kifo cha Osinachi, Shusho bana ameamua kutumia njia ya maombolezo ya Osinachi kuikumbusha jamii jinsi gani mwimbaji anavyoweza kufia kwenye ndoa endapo atatawaliwa na jicho la aibu la jamii na itanionaje endapo yataifuata Biblia sana. Christina Shusho kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, miaka miwili iliyopita mwezi kama huu wa 4 tulimpoteza jemedali wa muziki wa Injili kutoka nchini Nigeria Osinachi, ambaye leo nimemkumbuka sana na yaliyomtokea mpaka umauti yalipomkuta. Jifunzeni, ameandika Christina Shusho. So bana, hii ni kutokana na kile ambacho kinachoendelea by the way huko mitandaoni juu ya issue nzima ya Christina Shusho kuweza kuiacha ndoa yake kisa kuweza kutimiza ndoto zake. Je, unaonaje hili swala? Je, Christina Shusho yuko sawa ama yuko sawa? Drop comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.